Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinijalia na kukujalia wewe kuamka salama na kuiona siku hii mpya. Msikilizaji wangu mpendwa, sawa na aya niliyoisoma, mada yangu kwa asubuhi ya leo itakuwa ni umuhimu wa kufunga ndoa. Tafsiri ya aya niliyoisoma inasema, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amewaumbeni katika nafsi moja na ameumba katika nafsi ile mwenziwe na akaeneza kutoka hao wawili wanaume wengi na wanawake. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnaombana na kuangalia jamaa wa damu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu. Sura ya 4, Surati An-Nisa, aya ya 2. Aya hii inaeleza kuwa kwa njia ya mke na mume ndio kizazi kinaweza kuendelea na ujamaa wa damu unapatikana. Maneno yasemayo wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa, yani ameumba katika nafsi ile mwenziwe na akaeneza kutoka hao wawili wanaume wengi na wanawake. Ndio kusema ya kwamba kufanya ndoa, yani kuoana na kuendeleza kizazi ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu asiyetaka kabisa kufanya jambo hili amevunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makusudio yake. Faida gani tunaweza kupata kwenye ndoa? Faida kubwa kabisa ya kufunga ndoa ni kukuza taifa, mafanikio ya taifa, nguvu yake ya ustawi, nguvu yake na ustawi wake sana sana yanategemea juu ya wingi wa watu wa taifa lenyewe. Taifa lenye watu kidogo halina ila kupotea ndani ya taifa jingine kubwa au kuishi katika hali ya unyonge milele. Taifa linalotafuta kupunguza hesabu ya watu, linalojaribu kuzuia wasizaane, taifa hilo linajichimbia shimo la kuangamia kwake. Wingi ni nguvu kubwa katika maisha ya kilimwengu na ni vigumu kabisa kuwazuia wengi. Nzige ni wadudu tu, tena wadogo sana, lakini kwa sababu ya wingi wao wakulima wote wanataharaki. Sisimizi pia juu ya udogo wao wanapokusanyika, mende na ukubwa wake, kama hakukaa vema atakokotwa akitaka astake. Hivyo ni rahisi kuona ya kwamba wingi wa watu ni sehemu kubwa kabisa ya nguvu yao. Bara la Afrika ni kubwa kabisa kuliko bara la Ulaya, lakini watu wa Ulaya ni wengi zaidi kuliko wa Afrika. Imekuwa tabia katika nchi zenye watu wengi sana kuhama watu wao na kwenda fanya maskani zao katika nchi zingine, na kwa njia hii wakapanua taifa lao, wakapanua miliki na nguvu yao. Basi taifa kama la Waafrika, hasa katika siku hizi, hapana budi kama tukitaka tulipe nguvu na haiba mbele ya ulimwengu, ni lazima tushike njia ya kuoa ili wazali wao wawe na afya njema na baraka kwa ajili ya manufaa ya kesho. Watu wanaofikiri kuwa hawana haja ya kuoa bali wafanye kazi ya uzinzi tu kuharibu heshima ya taifa lao, hao ni maadui kabisa wa taifa.
Wanahesabiwa kuwa ni wafisadi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyeoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema amekamilisha nusu nzima ya dini yake, katika kitabu cha Muslim. Kuoa ni msingi wa mtu kuachana na maovu mengi sana. Na kwa sababu hii mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nusu nzima ya dini ya mtu imo katika kufunga ndoa. Kwa hivyo, msikilizaji wangu mpendwa, leo nitakueleza pia kanuni na sheria za ndoa kama zilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaani nakusudia kukueleza juu ya taratibu nzima za ufungwaji wa ndoa ambazo leo hivi baadhi ya mashehe wanazifanya kama ndio kitega uchumi, sehemu ya kupatia pesa. Utasikia ndoa shehe hawezi kuifunga mpaka sijui 40,000 mara 30,000, inatofautiana tofautiana baadhi ya vijiji na wilaya mbalimbali. Lakini kabla ya kukueleza jinsi ndoa inavyofungwa, ningependa kukufahamisha kuwa dini ya Islam inazifahamu ndoa zinazofungwa kwa njia ya dini zingine kuwa pia ni ndoa za halali. Yaani kama Wakristo wawili, mume na mke, waingie katika dini ya Kiislamu, hawana haja ya kufunga ndoa tena. Lakini ingawa dini ya Islam inazifahamu ndoa za dini zingine kuwa ni za halali, imeweka kanuni na sheria ya ndoa kwa namna kamilifu kabisa inayopatana na kuhusiana na watu wa hali zote na wa nyakati zote. Katika dini ya Islam, ndoa haiwi bila ya idhini ya binti mwenyewe anayetaka kuolewa na pia idhini ya wazazi wake endapo binti huyo ni bikira asiyepata bado kufahamu na kuyajaribu maisha ya ndoa. Idhini ya wazazi katika dini yetu ya Islam humsaidia msichana kwa njia nyingi sana. Wazazi kwa kuwa wao wanafahamu mengi zaidi na wenyewe wameishi maisha hayo ya ndoa, wanaweza kumsaidia binti wao kwa kumpatia mume mwenye tabia njema na mwenendo mzuri. Pengine binti kwa kumuona tu mchumba wake, basi akaanza kumuona ni mzuri na kusema kuwa anakubali kuolewa pasipo kufahamu zaidi juu ya tabia na mwenendo wake, na hii humletea taabu mara aishapo kuolewa. Kwa sababu hii dini ya Islamu imeweka kanuni ya kwamba ndoa isifungwe bila ya idhini ya wazazi. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna ndoa bila idhini ya mlinzi, katika kitabu cha Ibn Majah. Msikilizaji wangu mpendwa, kabla ya mtu kuoa au kuolewa ni lazima afikiri kwanza atamuoa nani. Je, atamuoa kwa sababu ni mzuri wa sura au mzuri wa umbo na kumbe tabia si njema, au atamuoa kwa sababu ni mwanamke wa nyumba kubwa? Basi mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo juu ya jambo hilo akisema, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Anaolewa kwa sababu ya mali yake, anaolewa kwa sababu ya utukufu wa ukoo wake, anaolewa kwa sababu ya uzuri wake, na anaolewa kwa sababu ya tabia yake nzuri na dini yake. Basi jipatie ufaulu kwa kumpata yule mwenye tabia nzuri, katika kitabu cha Bukhari. Hii ndiyo hekima iliyo ghali sana kupatikana kwa Waislamu. Watu wengi hawajui siri hii. Kusema kweli, maisha yenye raha na mafanikio yanategemea mke au mume mwenye tabia njema na mwenendo wa huruma. Bila ya hayo, kama mtu hakuangalia, anaweza kumaliza wanawake au anaweza kumaliza wanaume chungu nzima na asipate raha. Basi njia bora ni hii kwamba Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatufundisha. Basi tuone tunaoana wanawake kwa wanaume wenye tabia njema ambao tunaweza kuwa baba au mama za watoto wema, na hata watoto wetu wapate mafundisho mema kutoka kwetu, na sisi pia tupate raha, tupate furaha na starehe. Mtu anayo ruksa kumuona mchumba wake, maana mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mmoja wenu anapotaka kumchumbia mwanamke basi atazame kile kinachomvuta kwake, katika kitabu cha Abu Daudi. Mwanamke anayo ruhusa kumtazama mchumba wake, kwa maana chochote kitakachompendeza kwake kitampendeza mwanamume vile vile kwake yeye, na kila mmoja wao anaweza kumtazama mwenzie ili alama zote zionekane, wasije wakajutia baada ya ndoa. Kwa hadithi hizi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Islamu inafundisha kuwa ni shauri bora wachumbianao watazamane kabla ya kukata shauri, na hivi inafaa zaidi wapewe muda kidogo wa kufikiria tena kabla ya kufunga ndoa. Naam, msikilizaji wangu mpendwa, katika jambo la ndoa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kabla hajafanya ndoa. Na kuna watu wenye bahati kubwa waliopata kwa ajili ya utakatifu na utawa wao kufikia ukaribu sana na Mwenyezi Mungu, hata inakuwa ya kwamba wanapofikiwa na mambo ya namna hii, kabla ya kufanya lolote, kwanza humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafunulie matokeo yake. Nao wengi wakapata mwongozo kwa yeye aliye ndiye mjuzi wa wajuzi. Na njia hii basi ndio bora kabisa ninayowashauri wasikilizaji wangu wapenzi muishike, kwani shauri la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ndilo la mwisho katika mambo yote. Kama wawe wazazi wa msichana au msichana mwenyewe au mwanamke mzima au mvulana mwenyewe anayetaka kuchumbia, hili litakuwa jambo jema kulishika kuliko yote. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa akiomba dua juu ya mambo ya namna hii. Kabla ya kwenda kulala, baada ya sala ya Isha, alitawadha vizuri na akasali rakaa mbili, na katika tahiyatu akasema: Allahumma inni astakhiruka biilmika wastakidiruka bikudratika wa as'aluka min fadhlika alazim fa innaka takdir wala akdir wa ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri fakdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri fasrifuhu anni wasrifni anhu waqdir li khaira haythu kana thumma ridhini bihi. Yani, e Mola wangu, naomba wema katika elimu yako na ninaomba uwezo katika kudra yako na ninakuomba katika fadhili zako kuu, kwani wewe ndiwe uwezaye wala mimi siwezi, na unajua nami sijui, nawe ni mjuzi wa mambo ya ghaibu. Ewe Mola, kama unafahamu kuwa jambo hili litakuwa na kheri kwangu katika dini yangu na katika maisha yangu na matokeo yake ni mema, basi nikadirie katika jambo hili na unirahisishie na kisha unibarikie kwalo. Na kama unajua kuwa jambo hili litakuwa la shari kwangu katika dini yangu na maisha yangu na matokeo yake si mema, basi litenge mbali nami na unitenge mbali nalo, na unikadirie jambo la kheri popote linapopatikana na unifanye nitosheke nalo. Baada ya kusoma dua hii, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja jambo alilokuwa nalo, na alipomaliza sala alikwenda kulala. Sayyidina Ahmad alayhi salam, Masihi aliyeahidiwa, alihimiza sana jambo hili kwa wafuasi wake akisema, mtakuwa wa kweli mtakaposhika njia hii. Yaani katika kila kitendo na kila tabu, kabla ya kushika shauri lolote, fungeni mlango wenu, kiangukieni kizingiti cha Mwenyezi Mungu na ombeni kwake kwa unyenyekevu kwamba ee Mola wetu, tumepata tabu hii, kwa fadhili zako tuondolee. Ndipo Roho Takatifu itateremka kwenu kuwasaidieni, na wakati ule mtafunguliwa njia ya msaada kwa siri. Safina ya Nuhu, ukurasa wa 16. Basi wasikilizaji wangu wapendwa, kwa kushika njia hii, wanaotaka kuoana wawili kabla ya kukata shauri wanaweza kupata mwongozo. Pengine inawezekana mtu baada ya kuomba akaonyeshwa katika ndoto matokeo ya jambo, au pengine inawezekana anapoamka akasikia utulivu sana moyoni, ambayo ni dalili ya heri. Na inawezekana pia kama jambo si la heri, Mwenyezi Mungu akatia vizuizi vingi hata jambo lenyewe lisifanyike na livunjike kabisa. Ili mradi kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu analiweka jambo lake mikononi mwake na Mwenyezi Mungu afanye vile anavyoona inafaa. Tukiachana na hayo, tuangalie ndoa ya Kiislamu inafungwa namna gani. Mlinzi au walii wa msichana ni baba yake mzazi au baba mdogo au kaka yake au yeye au yeyote katika jamaa zake mwanamume anayemwangalia binti huyo. Na endapo ni mwanamke aliye katika ulinzi wake mwenyewe, walii atakuwa ni yule mwenye madaraka katika serikali, yani kama vile hakimu. Mlinzi wa msichana baada ya kutaja mahari ya binti yake au nduguye, huchaguliwa siku maalumu ya kufunga ndoa. Mahali pa kufunga ndoa anatakiwa awepo msimamizi wa muolewaji na mashahidi wawili, ijapokuwa si lazima binti awepo hapo, kwani binti anaweza kuulizwa tu na wazazi wake, na aishapo kutamka kuwa amekubali kuolewa ndipo ndoa inafungwa. Na vile vile kwa dharura tu, kama mume haiwezekani awepo katika ndoa hiyo, yani sehemu hiyo inapofungwa ndoa hiyo, anaweza kumchagua mtu fulani wa kusimamia katika kufunga ndoa. Hapo kabla ya ndoa kutangazwa, ilikuwa desturi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma hotuba. Na hotuba katika Islam, hotuba ya ndoa inasaidia kuitangaza ndoa na kuifanya kuwa katika hali takatifu zaidi. Leo hivi katika Islamu tunakuta habari ya hotuba ni tatizo kubwa sana. Baadhi ya mashehe wanafanya kama ni kitu ambacho cha kuingizia pesa, mpaka baadhi ya vijana huwa wanalalamika kwamba wanakosa kuoa kwa sababu ni kama vile wanatoa mahari mara mbili. Watafute pesa watoe mahari kwa binti wanaotaka kumuoa, lakini pia watafute pesa nyingine kwa ajili ya kumpa shekhe ili aje kutoa hotuba katika ndoa. Lakini tujiulize kwamba je, mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma hotuba ya ndoa kwa kutoza pesa? Jibu tunaweza kupata kwamba haikuwa hivyo, kwa sababu hotuba ya ndoa ilikusudia kuwaelekeza wanandoa namna ya kuishi katika ndoa yao, na maneno yaliyotumika ni Qur'ani tukufu. Sasa je, Qur'ani tukufu inauzwa kwa pesa?
Bila shaka kitu kama hicho hakikuwako katika enzi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa nitasoma hotuba hiyo ambayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma kwa wanandoa mara tu inapofungwa hiyo ndoa. Alizichagua aya kadhaa tu za Qur'ani tukufu ambazo ni kama hizi: baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidat wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Hii ndio ilikuwa hotuba ya ndoa ambayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma kwa masahaba zake walipotaka kuoa. Baada ya kusoma hotuba hii na mmoja wa waliohudhuria au kiongozi wa dini, yani nataja katika zama hizi ambazo mtume mwenyewe sasa hayupo. Kwa hiyo baada ya kusoma hotuba hii na mmoja wa waliohudhuria katika ndoa hiyo au kiongozi wa dini, basi ndoa inatakiwa itangazwe kuwa fulani bini fulani anamuoa fulani binti fulani kwa mahari kiasi fulani. Na halafu mlinzi, yani walii, huulizwa, naye anatakiwa kusimama na kusema kuwa nimekubali kumuoza binti yangu kwa fulani binti fulani kwa mahari kiasi kadhaa. Kisha mume naye anaulizwa na anasimama vile vile akisema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari kiasi kadhaa. Kisha baada ya hapo ndoa huwa imeshafungwa tayari. Kwa hivyo hizi ndio baadhi tu, au tuseme ukamilifu wenyewe wa ndoa ndio hiyo, kwa sababu kinachofuatia huko mbele ni kama vile sherehe sherehe hizo hizo sasa zinahusika na wenyewe ndoa, na vile vile jambo ambalo pengine tungelielezea kama muda ungekuwapo, basi labda habari ya walima ambayo katika maeneo mengi sana namna ya utekelezaji wake umetofautiana tofautiana. Kwa hivyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na tupatie nafasi nyingine ili tuweze kuelezana hayo, na vile vile tuelezane wajibu wa mume na mke katika maisha yao ya ndoa. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki ndugu yako katika Islamu Al-Ustadhi Sefu Yasini Omari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.